Katika kumtumikia Bwana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu, mwenyekiti pamoja na uongozi wa serikali yako, tunawashukuru sana kwa kutupa nafasi hii na kutupa kibali cha kufanya mkutano katika viwanja hivi. Mngeweza kusema tu haturuhusu, tusingefanya, lakini kwa sababu na ninyi ni watu wa Mungu na Mungu akawapa hekima ya kutuongoza katika serikali, mmeturuhusu tufanye mkutano. Hivyo tunawashukuruni sana, lakini pia tunaendelea kuiombea serikali yetu, hasa katika kipindi cha uchaguzi, tuendelee kupata viongozi walio sahihi kwa ajili ya kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Kwa majina yangu naitwa Daudi Elias Makubi, nimeokoka, ninampenda Yesu, ninatokea Singida, ninaishi hapo. Lakini nimempendeza Mungu kuweko mahali hapa. Tangu misingi ya ulimwengu kuwepo, sikuwahi kukanyaga Mtunduru, wala sikuwahi kufikiri kama kuna kijiji kinaitwa Mtunduru, lakini nimefika mahali hapa, nimekuta watu wazuri, watu wa maana, watu ambao Mungu amewafinyanga kwa mikono yake, akawapulizia uhai wa pumzi ili wapate kuishi katika kijiji hichi. Lakini bado Mungu ana mapenzi nao makubwa, kwa maana amewaletea Injili ili muipate kuijua nuru ya kweli, nuru itakayowaweka huru, tena mtakuwa huru kweli kweli. Nisiwe na maneno mengi sana, hebu tuende tukasome maandiko katika Biblia, kitabu kile cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 49 mistari miwili mitatu tutasoma pale kuanzia mstari wa 14. Tutasoma kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Tafadhali naomba unisikilize. Haya ni maneno ya Mungu, sio maneno yangu, sio maneno ya mchungaji, sio maneno ya dhehebu, sio maneno ya dini. Ni maneno ya Mungu. Ni maneno ya Mungu. Biblia inasema hivi: Bali Sayuni alisema, YEHOVA ameniacha, Bwana amenisahau. Sikiliza kwa makini, mstari wa 15. Mungu anauliza, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Hili ni swali anauliza Mungu. Analijibu swali hili yeye mwenyewe, anasema, naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sintakusahau wewe. Sikiliza mstari wa 16 unasemaje? Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, na kuta zako ziko mbele zangu daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno mazito, ni maneno makubwa, ni maneno ya maana sana katika maisha yako jioni ya leo. Kama tutaenda pamoja na ukanisikiliza machache sana ambayo nataka kushirikisha jioni ya leo, tutakuwa na maombi mahali hapa, maombi ya baraka, maombi ya kutakiana heri. Sayuni ni nchi ya Israeli. Nchi ya Israeli walipopita katika mapito walilia. Walilia mbele za Mungu, akasema, Bwana umetuacha, YEHOVA umetusahau. Lakini Mungu akawageukia na kuwauliza swali, je, mwanamke anaweza akamsahau mwana wake, akamsahau mtoto wake aliyekaa tumboni miezi 9 akamzaa? Je, anaweza akamsahau? Swali hili Mungu anawauliza taifa la Israeli, lakini swali hili linaweza likakuhusu wewe jioni ya leo. Mwanamke anaweza akamsahau mwanae? Bado Mungu anajibu, anasema ndiyo, mwanamke anaweza akamsahau mwanae. Kwani ni wangapi tumeona wakizaa watoto na kuwatupa chooni? Ni wangapi tumeona wakizaa watoto na kuwatelekeza? Mungu atusaidie sana. Lakini mstari wa 16 Biblia inasema, tazama nimekuchora katika viganja vya mikono yangu, na kuta zako ziko mbele zangu daima. Maana yake ni nini? Maana yake anakutazama katika maisha yako toka kuzaliwa kwako, anakuangalia, anakuwaza, macho yake yako juu yako. Ili hali haujampa Yesu maisha, ili hali haujaokoka, lakini bado anakutazama, bado wewe ni wake. Maana anasema amekuchora katika viganja vya mikono yake. Jioni ya leo ni nafasi yako ya pekee kumpa Yesu maisha. Ukimpata Yesu tunasema umepata vyote. Watu wengi wamekuwa wakitembea katika maisha ya kukataliwa.
Watu wengi wamekuwa wakitembea katika maisha ya manunguniko na laumu, wakisema ya kwamba Mungu umetuacha. Wengi sana wamekiri kwamba Mungu umetuacha, maana kila anachokishika hakishikiki, kila anachokifanya hakina mafanikio, kila anachojaribu kukiendea kinamponyoka. Anasema Mungu umeniacha. Lakini neema ya Mungu jioni ya leo inasema amekuchora katika viganja vya mikono yake na anakutazama, na kuta zako ziko mbele zake daima. Anataka atimize kusudi lake juu ya maisha yako, lakini ni kwa kumpa tu Yesu maisha. Shangilie Yesu kwa makofi. Amekuchora katika viganja vya mikono yake, anakutazama ili apate kutimiza kusudi lake juu ya maisha yako. Ni wewe tu kufungua moyo wako, ni wewe tu kufungua mlango wa moyo wako umpokee kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukawa uko busy sana na maisha haya ya dunia, sawa, ni lazima uwe busy kwa sababu kuna kula, na imesema Biblia, asiyefanya kazi afanye nini jamani? Asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo kazi ni ya muhimu sana katika maisha, lakini kazi hiyo isiwe sababu ya kukutenga na Mungu. Lakini yuko mtu jioni ya leo amesubutu na kusubutu na kusubutu na kusubutu, bado hajapata majibu ya maisha yake. Majibu yako yako mbele za Yesu jioni ya leo. Majibu yako yako mbele za Bwana wako jioni ya leo, ambaye ni mmoja aliyekufa msalabani, atakuja kukuhukumu. Fungua moyo wako, achilia maisha yako mbele zake. Usiangalie mangapi umeyapitia, usiangalie ni mangapi ambayo yako mbele yako. Watu wengine wamepita katika hali ngumu, wameenda kwa waganga wa kienyeji wakitafuta msaada. Wengine wameloga, wakalogwa, wakaloga na kulogwa, lakini bado hawajapata msaada. Wengine wanakesha kutafuta mali zisizo za halali, lakini Biblia inasema, tazama nimekuchora katika vikanda vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele zangu daima. Maana yake ni kwamba yoyote unayoyafanya Bwana anayatazama, Bwana anakuangalia. Mateso unayoyapitia Bwana anayatazama, Bwana anakuangalia. Ukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 42 na ule mstari wa 22, neno la Mungu linasema watu hao wakalia, watu hao wakalalamika, wengine wakawa wamefungwa katika magereza, wamechimbiwa katika mashimo, wamefukiwa katika visima, wala hapana asema rejesha. Lakini jioni ya leo sauti ya Bwana inasema anakwenda kurejesha vilivyochukuliwa, anakwenda kurejesha vilivyopotea, anakwenda kurejesha afya yako, anakwenda kurejesha uchumi wako, anakwenda kumrejesha mume wako aliyepotea, anakwenda kurejesha mke wako aliyepotea. Ni wewe kufungua moyo wako, kwa maana amekuchora katika viganja vya mikono yake. Halo, tunaye mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Huyu hajawahi kushindwa wala hajawahi kumwaibisha mtu. Ukifungua moyo wako ukampokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapata neema ya uzima, neema ya kudumu katika maisha yako. Bado Biblia inatuambia watu hawa wamechukuliwa mateka, wamefungwa. Vifungo viko vya namna vingi katika dunia hii. Kuna watu wamefungwa wasiolewe, kuna watu wamefungwa wasioe. Wewe umekaa tu unasema mimi bado, mimi bado kuoa, mimi bado kuolewa, bado nakula kula maisha. Unaliwa na maisha. Maisha huwezi ukayala ukayamaliza. Wangapi wamepita na dunia bado iko pale pale. Wewe unaweza ukaila dunia hii? Wewe unaweza ukayala maisha ya dunia hii? Hapana, umefungwa eneo fulani katika ufahamu wako, lakini neema ya Mungu jioni ya leo inataka ikuweke huru katika eneo hilo, inataka ikutoe sehemu ambayo umefungwa, ikuweke sehemu ambayo sahihi, ili ufunguliwe ufahamu wako, ufunguliwe akili yako, ujue hizi ni mbichi, ujue hizi zimeiva. Ni lazima umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Usipofanya hivyo utaendelea kushindiliwa katika mashimo. Watu wanasema, nimeamka nimechoka sana, nimeamka nimechoka sana, leo siendi kazini, Sio hali ya kawaida kutokwenda kazini, sio hali ya kawaida kuchoka namna hiyo. Mbona siku zingine uchoki hivyo? Kwa nini siku zingine zinatokea unasema umechoka sana? Umeenda kufanya kazi, umeenda kuingiza uchumi wa watu wengine, umeenda kuwainua watu wengine, katika ulimwengu wa roho umechukuliwa. Wakati mwingine unaijua na mandoto mabaya, unaijua na mandoto unakabwa, unaijua na mandoto kama unadumbukia kwenye shimo refu, unaingia kwenye ndoto ambazo zina vitisho, unakimbia, unakimbizwa na majitu ambayo hukuwahi kuyaona kwenye dunia ya kawaida. Kwa nini yanatokea hayo? Kwa maana upo katika maagano na ulimwengu wa kipepo, ulimwengu wa kichawi, unakutumikisha fikira zako na mwili wako. Lakini Biblia inasema amekuchora katika viganja vyake. Ijapokuwa unapita katika hayo, neema ya Kristo ipo jioni ya leo. Ndio maana limekuja neno la uzima, neno la ukombozi, neno la kukutoa katika vifungo, neno la kukutoa mahali ambako umeshikiliwa, neno la kukutoa na kukufukua katika visima ambavyo umechimbiwa chini, umekosa msaada, umeangalia ndugu wamekosa kukusaidia, umeangalia marafiki wamechoka wote, hakuna anayekufuata, umegeuka nyuma na mbele, hakuna msaada. Yule mume wako uliyempenda amekutoroka, yule mkeo amegeukia kule, watoto nao wamesema huyu baba hana akili, huyu mama hatufai. Iko neema katika Kristo. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasema amekuchora katika viganja vya mikono yake na kuta zako ziko mbele zake daima. Mapito yale ambayo unayapitia, shida ile ambayo imekuwa ndani yako, isiwe kigezo cha kujiona kwamba Mungu amekusahau, Mungu amekuacha. Lakini bado wewe sio wa kwanza kusema maneno hayo. Taifa la Israeli walilia wakasema, Jehova umetusahau, Mungu umetuacha. Ndiko Mungu baada ya kusikia vilio vyao akawaambia, je, mwanamke anaweza akamsahau mwanawe aliyemzaa, akasahau hata maumivu ya uchungu wa kuzaa? Ukitaka kujua thamani ya mtoto, mguse mama, utaona thamani ya mtoto. Ukimgusa mtoto wa mtu, mama ataruka. We, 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 unacheza na mtoto, unafikiri odia sita ulinipeleka? Wana maneno makali hawa akina mama. Mungu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu wanakumbuka uchungu wa uzazi, lakini pamoja na hayo unafika mahali wanasahau. Wapo ambao wanasahau, japo sio wote, wanasahau ule uchungu, lakini pamoja na kusahau kwao, Mungu anawaambia yeye hawezi kukusahau wewe. Kwani ni wangapi ambao wana watoto hawana mawasiliano nao? Ni wengi wako mahali hapa, wapo katika viwanja hivi, wamezaa lakini watoto wameenda wamepotea huko, hawakumbuki nyumbani. Wako wazazi ambao wamezaa na watoto lakini watoto wao hawawasaidii wazazi, wala wazazi hawana mawasiliano na watoto. Lakini neno la Mungu linasema amekuchora katika viganja vya mikono yake na kuta zako ziko mbele zake daima. Maana yake ni kwamba yeye hawezi kukuacha, yeye ataendelea kukuangalia hata kama watoto watakuacha, hata kama mke atakuacha, hata kama wazazi watakukimbia, lakini bado yeye yuko pamoja na wewe, bado yeye anakutazama wewe, bado yeye anakuwazia yaliyo mema. Wanadamu wanaweza wakawaza mabaya, wanadamu wanaweza wakakuchoka, lakini Mungu hawezi kukuchoka. Lakini Mungu hataendelea kuwa na wewe. Kwa nini? Amekuchora katika viganja vya mikono yake na anakutazama ili usiangamie, ili usiingie katika shimo, usiingie katika mtego, usiingie katika mitego ya mwovu shetani, ili akuokoe. Ndio maana amekuletea neno jioni ya leo, amekuletea neno la uzima, neno la ukombozi, neno la kuponya nafsi yako, neno la wokovu. Maana ya kuokoka ni kuvuka kutoka kifo kwenda uzima wa milele. Unakimbia kifo, unaingia uzimani. Hauwezi kukimbia hatua hiyo bila kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana Biblia inasema ukimkiri kuwa Bwana na Mwokozi wako utaokoka. Nje ya hapo umehukumiwa.
Usikubali hukumu wakati bado neema ipo juu yako. Usikubali hukumu wakati neema ya Kristo bado ipo. Na Biblia inasema hata kawia wala hatawahi, ila wakati wake ni huu. Wakati wake ni huu wa kumpokea Yesu. Wakati huu ndio sahihi wa wewe kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usingoje, usiseme subiri subiri kwanza, labda ngoja kesho nitampokea. Huwezi jua. Usiwe kama yule tajiri mpumbavu. Tajiri mpumbavu katika kitabu cha Luka ile sura ya 11, Biblia inasema alilima mazao akapata mazao mengi. Akasema zile gara zangu ni ndogo, nitazibomoa nijenge zingine, ili niwe na gara kubwa, ili niwe na gara nyingi, kisha nikusanye mazao yangu, nikusanye nafaka zangu, nizijaze katika gara zangu, ili niweze kukaa na kula na kunywa, maana Mungu amenibariki. Huyo alikuwa ni tajiri mpumbavu. Usiku malaika akamtokea akamwambia, leo usiku Bwana anaitaka roho yako. Usisubiri ndugu yangu, wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa. Kweli una mali, kweli unapita katika changamoto, kweli una shida, lakini wokovu ni sasa, maana haujui kesho yako. Hakuna mtu ajuae kesho yake, hakuna mtu ajuae baada ya dakika 3, 4, 5 kutokea sasa nini kitatokea, kwa maana Bwana amekuchora katika viganja vya mikono yake, anakutazama apate kutimiza kusudi lake. Unaweza ukakataa kumpokea Yesu ukafa. Hatuombei ufe, maana sisi kama Wakristo tunaombea umjue Yesu, usife katika dhambi. Lakini ile ngoja ngoja, Waswahili wanasema uumiza matumbo. Usikae na ngoja ngoja, maana utaumia matumbo. Lakini Yesu yuko mahali hapa jioni ya leo, anamtaka mtu mmoja ambaye anafungua moyo wake kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sema amina. Yesu ni mshindi. Tunahubiri habari za mwanaume aliyeshinda kifo na mauti. Wamepita wakuu wengi, watawala wengi, manabii wengi wenye miujiza mingi ya kutisha na kushangaza, lakini hamna aliyekufa akafufuka. Ila Yesu alikufa na akafufuka. Na kabla ya kufa na kufufuka alifufua. Alimfufua Lazaro, aliponya wagonjwa, magonjwa ya kutisha aliponya, alilisha maelfu ya watu kwa kubadilisha mikate miwili na visamaki vichache, wakala maelfu ya watu na mabaki yakaonekana mengi. Hakuna aliyefanya muujiza wa namna hiyo, hakuna. Hakuna. Soma katika historia, iwe kuanzia kitabu cha Mwanzo hata Ufunuo, Yesu ndiye anafanya mambo haya. Anafanya mambo haya kwa sababu gani? Kutuonyesha kwamba yeye ni Mungu, Mungu mwenye uweza, mwenye kumiliki vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Kwa sababu ana uwezo wa kumiliki vinavyoonekana na visivyoonekana, ndio maana akaweza kulisha maelfu ya watu, kitu ambacho watu wengine hawawezi. Kweli wana imani, lakini hawawezi kufanya hivyo. Kweli wana Mungu, lakini Mungu wao hawezi kufanya hivyo. Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye uweza. Mungu tuliye naye ni mshindi. Mungu tuliye naye ana mamlaka. Mungu tuliye naye hafananishwi na miungu mingine. Tunajua viko vimiungu vidogo vidogo vingi tu, vingi tu, vimiungu vidogo vidogo vile vya asili vipo, lakini vile havina uwezo aliokuwa nao Mungu wa majeshi. Vile vimungu vidogo vidogo havina uwezo aliyekuwa nao Simba wa kabila la Yuda. Anaitwa Simba wa kabila la Yuda maana anapounguruma hakuna uchawi unasimama mbele yake, hakuna uganga unasimama mbele yake, hakuna ulozi unasimama mbele yake, hakuna giza linasimama mbele yake, hakuna uongo wala uasherati unasimama mbele yake. Kwa nini? Huyu ni Simba wa Yuda, yeye ni Bwana wa majeshi, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni mtawala wa watawala. Utawala wake una mwisho. Anaitwa Alfa na Omega, yani alikuweko, yuko, ataendelea kuwako. Mpe Yesu maisha yako jioni ya leo. Tunaye Mungu mwenye uwezo na mamlaka, hajawahi kushindwa kihistoria, hajawahi kushindwa Kiutendaji hajawahi kushindwa, lakini ndio mtunza kumbukumbu za dunia yote. Hakuna mwenye kumbukumbu kama yeye, maana alivifanya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ili kutuonyesha utawala, kutuonyesha ukuu na uweza wake. Naomba usimame ndugu yangu kwa miguu yako mahali pale ambako upo, mahali pale ambako upo, simama kwa miguu yako. Tunakwenda kuomba maombi ya baraka jioni ya leo. Tunakwenda kuomba maombi ya ufunguzi jioni ya leo. Tunakwenda kuomba maombi ya ukombozi jioni ya leo. Tunakwenda kuomba na mtu mmoja ambaye moyo wake una kiu ya kukutanishwa na Bwana, ambaye moyo wake una kiu ya kumuona YEHOVA, ambaye moyo wake una kiu ya kujua haki yake iko wapi. Maana haki ya kila mwanadamu ipo katika Yesu. Haki ya kila mwanadamu ipo mikononi mwa Bwana. Haki ya kila mwanadamu ipo katika uweza wa Bwana. Ndiyo maana anasema amekuchora. Hajasema kwamba amechora mtu wa aina fulani au nchi fulani. Anasema amekuchora, anasema amenichora. Kama tumechorwa katika mikono yake, yeye ana uweza, ana uweza na mamlaka. Yeye ana uweza, ana uweza usiopimika, ana uwezo ulio wa ajabu ambao hakuna mwanadamu ana uweza kama huo. Kama ametuchora katika viganja vya mikono yake, ni jambo gani lililogumu mbele zake? Tuna kila sababu za kusogea mbele zake kwa ujasiri, maana neema yake iliyo kuu imefunuliwa, imefunuliwa, imefunuliwa kwa kila kiumbe, imefunuliwa kwa kila mwanadamu. Ukimpokea tu Bwana kuwa na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa umepona. Naomba wasogee hapa waimbaji. Tunakwenda kuimba nyimbo ya kuabudu kwa kifupi sana, na hapo tunakwenda kuomba jioni ya leo. Tunakwenda kuomba, tunakwenda kuomba kwa ajili yako, tunakwenda kuomba kwa ajili ya familia yako, tunakwenda kuomba, tunakwenda kuomba kwa ajili ya kazi yako, tunakwenda kuomba kwa ajili ya serikali ya kijiji chetu, tunakwenda kuomba kwa ajili ya kila nafsi iliyo juu ya udongo wa kijiji hichi cha Mtunduru. Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Mungu anakwenda kuachilia neema yake iliyo ya ajabu. Mungu anakwenda kuachilia ukuu wake ulio ni wa tofauti ambao haupimiki. Haleluya. Asante Jehova. Asante mfalme wa amani. Wewe ni Mungu tu. Wewe ni Mungu wa pekee sana. Mungu ambaye hujawahi kubadilika. Neema yako ni kubwa sana katika maisha ya wanadamu. Tunajua neno lako sio bure. Neno lako sio bure. Neno lako ni kweli na ndio. Neno lako ni uzima. Neno lako ni ngome imara. Neno lako ni ukuu wa pekee sana katika maisha yetu. Asante Jehova.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba
Tunakuja mbele zako sisi kama watumishi wako uliyetuita kwa jina lako Bwana, ili tupate kuhubiri habari njema ya ufalme wako. Neno lako tunajua sio bure, neno lako sio upuuzi, neno lako ni nguvu, neno lako ni uzima wa milele. Maana Biblia inasema neno la wokovu kwao waokolewao ni uzima, bali kwao wapoteao ni upumbavu. Nasi tunakuja mbele zako Bwana, tukikabidhi kijiji cha Mtunduru mikononi mwako, tukikabidhi watu wa kijiji hichi mikononi mwako Bwana. Onekana katika mashamba yao, onekana katika kazi za mikono yao, onekana katika maisha yao ya kila siku, onekana katika ndoa zao, onekana katika nyumba zao, onekana kwa wake zao, onekana kwa waume zao, onekana kwa watoto wao, onekana katika masomo ya watoto wao Bwana, onekana kwa ajili ya serikali ya kijiji cha mahali hapa, onekana kwa ajili ya watawala, maana Biblia imesema kila mtu na aitii mamlaka, maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyoko imeamuliwa na Mungu kuwako. Hivyo tunaisogeza serikali ya kijiji hichi mikononi mwako, ikaendelee kuwa na moyo wa kusikiliza na kutenda sawa sawa na mapenzi yako Bwana, maana viongozi ni watu wako uliowaokoa kwa mkono wako, nasi tunawakabidhi mikononi mwako Bwana. Tunaikabidhi serikali mikononi mwako, tunawakabidhi watu mmoja mmoja mikononi mwako, tunakabidhi biashara mikononi mwako, tunakabidhi mashamba mikononi mwako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia neema yako Baba, achilia ukuu wako Baba, achilia nguvu zako. Tunabomoa madhabahu za shetani, tunaharibu hila mbalimbali za nguvu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunabomoa ngome za shetani, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, maana ngome za shetani zimeanguka na ufalme wake umeteketea. Wachawi hawana chao, walozi hawana chao. Tunamtangaza Yesu aliye simba wa kabila la Yuda. Tunaomba Jehova, tukimkabidhi kila mmoja chini ya mkono wako wenye nguvu, tukimkabidhi kila mmoja chini ya utawala wako na uangalizi wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moto ukashuka, moto ukashuka, moto ukashuka, moto ukateketeze mapando yote, moto ukateketeze vikwazo vyote, moto ukateketeze hila mbalimbali za shetani, moto ukateketeze mipango yote ya maadui, moto ukateketeze wakuu wote wa anga, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia uzima wako, achilia nguvu zako, achilia mafanikio, mafanikio yaliyofungwa katika kijiji hichi Bwana, tunakwenda kuyafungua kwa damu ya Yesu, tunafungua kwa damu ya Yesu, tunafungua kwa uweza wako, tunafungua kwa mamlaka yako. Achilia uwepo wako, achilia uponyaji na uzima kwa kila mmoja. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana, kwa kuwa matendo yako ni makuu sana Bwana. Asante Yesu. Niwashukuru sana kwa kutoa wakati wenu kutusikiliza. Tunakurudishia utukufu na heshima Bwana kwa matendo yako makuu. Nitachukua nafasi hii kumkaribisha mchungaji mwenyeji, naye atakwenda kumalizia yaliyosalia. Karibu sana baba.